Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Nam, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha twende tukaitazame ngoma mpya. Sio kuitazama cause nikiplay hapa itakuwa kisanga, lakini kwenda kuichambua ngoma mpya ya Harmonize akiwa na Country Wizzy. Ngoma ni ya Country Wizzy, I mean Country Boy featuring Harmonize. So sio ngoma ya Harmonize, ngoma ni ya Country Boy amemshirikisha Harmonize. Ngoma inaitwa Watoto. Bonge moja la ngoma nimeisikiliza siku ya jana na nimeitazama siku ya jana punde tu baada ya kutoka, yani walivyoitoa tu nikapata nafasi ya kuitazama. So up to date nikawa naitazama taratibu nione ubunifu ambao director Ken amekuja nao kwenye hiyo kideo. In short kideo ni kikali. Mimi vichupa kama hivi wanaviita vichupa na nusu, na ngoma kali kama hizi huwa naziita ngoma na nusu, as normal as usual. Ila kabla sijaendelea, nisipokusalimia wewe hapo nitakuwa nimetenda kosa lisiloelezeka, cause na waheshimu kupita maelezo. E bana, hope uko poa, una enjoy life. Na kwa wale wenzangu ambao wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale pengine, basi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Mara ya kwanza kabisa niliposikia kwamba kuna kolabo kati ya Country Boy pamoja na Harmonize, nisikudanganye, nilikuwa naumiza kichwa sana kwamba hiyo ngoma itakuwa aina gani, cause Harmonize as you know anaimba pop, afro pop, Country Boy anaimba trap, anafanya mziki fulani hivi unaitwa trap. Amefanya ngoma kadha wa kadha kama Turn Up ambayo amemshirikisha Mwana FA. Kama ulivyofahamu mimi ni shabiki wa wanamuziki wote ambao wanafanya muziki mzuri, wanamuziki wote ambao lengo lao ni kusukuma gurudumu la muziki wetu wa hapa Afrika Mashariki, basi mimi huwa ni shabiki yao. Kama ulivyofahamu pia mimi ni shabiki mkubwa sana wa Country Boy. Kipindi anaachia hizo ngoma kama Turn Up aliyomshirikisha Mwana FA, ilikuwa bonge moja la ngoma. Kuna ngoma moja amemshirikisha Khaligraph Jones, producer akiwa ni Estukizi, pia Estukizi umo ndani. Ngoma inaitwa Wanaona Haya, bonge moja la ngoma. Amefanya ngoma nyingine kadha wa kadha kama Calabash ambayo yuko na Nikki Mbishi, not Nikki Mbishi kumradhi, yuko na Nikki wa Pili. Kuna ngoma nyingine inaitwa Dogoli, ndo ngoma ambayo up to now inasumbua sana, washa dogoli, washa washa. Ile ndio trap sasa yenyewe. E bana, kuimba sijuagi kabisa, so tuvumiliane. So hizo ni baadhi ya ngoma ambazo Country Boy amewahi kuzifanya, sio kwamba amebebwa na Harmonize, amewahi kutoa hit kadha wa kadha huko nyuma. Mbali na hizo pia kuna ngoma kama Kibegi ilisumbua sana kipindi hicho. Alikuwa amemshirikisha jamaa moja anaitwa Kach. Kuna ngoma kama Hakuna Matata, Hakuna Matata ambayo yuko na Billnass, Bilnenga. Latest ngoma yake inaitwa No No No. Hii ametoa wiki tatu ambazo zimepita. So hizo ni baadhi ya ngoma ambazo amewahi kuzifanya Country Wizzy, Country Boy. Na kwa wale ambao wamekuwa watu ambao wanamfuatilia au wanafuatilia muziki wa Country Boy watakuwa wanajua aina ya muziki ambao Country Boy anaufanya na muziki ambao Harmonize anaufanya. Harmonize ngoma kama You Never Give Up, hizo Bongo Flava hiyo sio, ngoma kama ile I Am Alade, Show Me What You Got. So ana aina yake ya muziki na Country Boy pia ana aina yake ya muziki. Baada ya kusikia kwamba Harmonize anakutanishwa sasa na Country Wizzy, that's why nikakwambia kwamba nilichekecha kichwa sana. Angekuwa Diamond au Alikiba au msanii mwingine, nisingechekecha kichwa sana cause najua hao watu ni watu ambao wana switch, yani wanabadilika muda wote ule. Diamond ukimshirikisha kwenye ngoma yoyote ile huwa anabadilika afu anakuwa mnyama. Niliposikia Diamond kipindi fulani hivi kwamba anafanya ngoma na Papa Wemba, Papa Wemba all the way kutoka nchini Kongo, niliwaza sana. Right now amefariki, Mwenyezi Mungu apumzishe roho yake mahala pema peponi, wote tumuombee tuseme amen. Baada ya kusikia Diamond Platnumz anafanya ngoma na Papa Wemba niliwaza sana sana sana, cause Papa Wemba alikuwa anafanya bolingo ambao ni mziki wa kule nchini Kongo na lugha ambayo alikuwa anatumia ni Lingala. So baada ya kusikia Diamond anafanya ngoma na Papa Wemba niliwaza sana kipindi hicho, cause nilikuwa sijamjua sana Diamond, lakini aliswitch then akafunika kwenye ile ngoma. So Diamond nimemzoea, ni mtu ambaye anaweza kuswitch, kubadilika muda wote ule, haikutana na aina yoyote ile ya muziki. That's why tunaona amefanya mpaka tarabu zile inasema nawe. Baada ya kusikia Harmonize kwamba anakutana na Country Boy, Country Boy anaimba trap then Harmonize anaimba bongo flavor au Afrobeats. Kiukweli niliumiza kichwa sana, lakini balaa ambalo Harmonize amelifanya humo ndani, kiukweli sina budi kusema kwamba right now Harmonize anakuwa na huko ambako anaenda ebane, huenda likawa balaa lingine tena. So anafata nyayo za babake, anamuita babake, anafata nyayo za nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Ngoma inaitwa Watoto, as I told you, ni bonge moja la ngoma, ni club benga fulani hivi, ni ngoma ya kubang nayo club kwa wale ambao wanapenda kwenda kwenye maclub, au ukiwa kwako then una stress hapa na pale, au ukiwa kwenu una mawazo hapa na pale, unaweza ukaiachia tu then ukajipa furaha mwenyewe, raha jipe mwenyewe, unaambiwa hivyo. Tuiongelee kidogo audio. Audio amefanya Sukizi, ni mtu au mtaalamu wa kupiga ngoma kama hizi, so sijashangaa sana, lakini tuiongelee zaidi video. Kichupa cha video hii kimeshutiwa na director Kenny all the way kutoka Zoom Production. Nimependa sana idea ya video, japo imefanyika indoor mwanzo mwisho, na kuna video nyingi sana hata huko mbele za kina Chris Brown wanazifanya indoor na zinakuwa kali kupita maelezo. So kichupa kimeshutiwa indoor mwanzo mwisho, japo outdoor pia wage na raha yake, lakini indoor mtu akijipanga vizuri na kichupa ikawa kikali, basi huwa kinasimama. Kichupa kama Kuangwaru pia kilikuwa indoor na vichupa vingine kadha wa kadha. So Watoto pia Country Boy na Harmonize imeshutiwa ndani mwanzo mwisho. Watoto wakali wako humo kweli, tumewaona ni watoto na tumewaona watoto kweli humo ndani. Dressing code walizovaa wote nimependa. Harmonize amefunika kwenye mavazi pia, Country Wizzy as you know ni mnyama, amefunika pia kwenye kuvaa. Kuna mahali amevaa code fulani hivi za old school. In short nimependa kiukweli uvaaji wake na ni mnyama. In short, Country Boy kwa wale ambao wamfahamu, Country Boy huwa ni Mnyamwezi. Wao wanajiita Wanyamwezi, yani watu ambao wanasoga soga fulani hivi za Kinyamwezi. Hata muziki wake pia anaofanya, that's why unaona ni wa Kinyamwezi. Unajua muziki huu tumezoea kuona mbele mbele yao, tumezoea kuona watu wa mbele ndio wanafanya muziki wa aina hii, lakini this time around tunauona hapa hapa Afrika Mashariki. Pia baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki huo wa mbele mbele ni msanii kama Khaligraph Jones all the way kutoka nchini Kenya na wasanii wengine kadha wa kadha. So as I told you, dressing code humo ndani wameua, pia the way ambavyo wameset location zao pia nimependa. In short wameua, lakini kuna mahali kama Harmonize anakwama hivi. Unajua Harmonize anapenda sana kurudia baadhi ya nguo, kuna nguo zake huwa anazipenda sana, so huwa hataki kabisa kuziacha. Hizo rangi rangi unazoziona red pamoja na blue, Kenny amezitumia humu, amerudia hizo rangi. Pia aliwahi kuzitumia kwenye Kainama, kama ni yeye mwenyewe alifanya, ila ile Kainama ilishutiwa na madirekta wawili. I don't know kama amemuiga yule director kule nchini Nigeria au la, lakini humu ndani pia ametumia hiyo red pamoja na blue. Imenoga. In short ni moja kati ya vitu ambavyo vinanogesha video na kuifanya video iwe ya kitofauti, because video pia ni ya kimbele mbele yao. Harmonize kuna koti fulani hilo anapenda sana kulirudia. Nakumbuka alivaa kwenye Never Give Up ambayo aliachia muda mfupi tu uliopita na ndo latest ngoma yake. This time around amelirudia tena. Harmonize unakwama wapi ndugu yangu? So hizo ni baadhi au vitu baadhi ambavyo Harmonize anakwama. Huenda anapenda sana, analipenda sana, alilivaa kwenye Never Give Up as I told you tena mara mbili, pale kwenye location ile ambayo alikuwa maeneo gani, I don't know, kwenye gari lile Rolls Royce sijui, then akalivaa tena Kariakoo. This time around amelirudia tena kwenye Watoto ambayo ameshirikishwa na Country Boy. Mbali na hilo pia kuna kodi yake fulani ya white anaipenda sana huyu jamaa. Hiyo kodi aliivaa pia kwenye ngoma ya Kainama ambayo alimshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. This time around pia amerudia kwenye hii ngoma ya Watoto, japo ilikuwa kuna mwanga fulani wa blue blue, so haionekani vizuri, lakini ni code ile ile. Harmonize inabidi kidogo kuna vitu abadilishe. Mbali na hilo koti pia kuna miwani ambayo ameivaa Harmonize, then akaonekana DJ wake ambaye ameonekana kwenye hiyo hiyo video, namzungumzia DJ 7 Worldwide, alivaa tena. Hii hapo unayoiona Harmonize, kuna mahali amevaa hapo alipovaa code nyeupe pia alivaa. As you see, ngoja tu zoom tuione vizuri hii hapo. Nadhani umeiona pia. DJ7 naye akaivaa hiyo hiyo. So mara baada ya Harmonize kumaliza kushoot akamwambia oi 7, na wewe amsha popo bana, na wewe pendeza.
So kuna mahali anakwama kwama, lakini sio kukwama kihivyo, no. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo kidogo wataalamu wa mambo ndo tunaweza kuvikodoa. Naomba nisio mwongaji sana. In short, ngoma ni kali. Hongera kwako sana Country Wizzy, Country Boy kwa kufanya ngoma kali kama hiyo. Pia hongera kwako Harmonize Monenga Hamu Mapenzi kwa kufanya balaa au mauaji humo ndani. Nisio mwongaji sana, nikuachie wewe hapo nafasi ya kucomment chochote kile wewe unahisi kichupa ni kikali au basi wamezingua. Niachie maoni yako. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3, Simba Young uji kabisa, sio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakomentisha kinoma noma. Na mengi ya kusema, zaidi ya kusema bye bye till the next time. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inauma.